Damu ya Yesu husafisha kabisa. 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 Ya Yesu, magonjwa yanatoka kwa damu ya Yesu, laana inatoka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu, ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, laana inatoka, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh! Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Viwete wanatembea kwa damu ya Yesu, viziwi wanasikia damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha. Tafakari wema Bwana. Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. By the name of Jesus, in the blood of Jesus, in the name of Jesus. Kwenda kutumia damu yako, wote watapona, ndoa zao zitapona, masomo ya watoto itapona. Bwana Yesu utatoa laana, laana itavunjika, maisha yao itafanikiwa. Bwana, mchana wa leo nitumie kama chombo, nitolee kile chochote ambacho ni kibaya, ukanitakase Baba, uka Yesu ukanionekanie. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebrews, Waebrania chapter number 9. Chapter number 9. Kuanzia mstari wa 12. Yesu aliingia mahali patakatifu mara moja tu akiwa amechukua sio damu ya mbuzi na ng'ombe, bali ukombozi wa milele. Watu waliokuwa najisi kidini walikuwa safi waliponyunyiziwa damu ya mbuzi na kondoo pamoja na majivu ya ndama, lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika kwa nguvu ya Roho wa milele. Kristo alijitolea mwenyewe tabiko kamili kwa Mungu, damu yake itatutakasa dhamira zetu kutokana na matendo yaletayo kifo Ili tupate kumtumikia Mungu aliyo hai. Somebody say amen. Somebody say amen. Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo aliingia patakatifu mahali siku moja tu. Bible inasema ya kwamba kwa sababu ya maadili, wale watu ambaye walikuwa katika dini, Mafarisayo, kabla Yesu hajakuja, kuna watu walikuwa kwa dini, na kulingana na sheria ya Musa, kama mtu angefanya dhambi, kondoo ingechinjwa, mbuzi ingechinjwa, alafu ile damu ya mbuzi na kondoo inyunyiziwa ule mtu, atakuwa amesamehewa dhambi zake. Hivyo ndio walikuwa wanafanya hivyo. Ati kitambo, ati kabla Yesu hajakuja, ati ili mtu asamehewe dhambi, alikuwa anakuja na kondoo yake, analeta kwa kuhani, inachinjwa, mbuzi inachinjwa, ikikachinjwa ile damu ya ile mbuzi inanyunyizwa kwa ule mtu. Sasa inamaanisha kwamba zile dhambi ulikuwa umefanya kupitia kwa damu ya kondoo na mbuzi, mtu anasamehewa. Sikiza vizuri sasa. Sasa because of Jesus akakuja akakufa msalabani, ameingia patakatifu, hakuenda na damu ya mbuzi wala damu ya kondoo, ni damu yake yenyewe. Aliingia hapo akasema namna gani? Kupitia the blood of Jesus mambo yote yamefanyika sasa. Amen. Watu hawa walikuwa ni najisi kwa ajili ya dini. Amen. Walienda kanisani na bado wanafanya uchawi, wakawa wanaenda kwa madhabahu, wanapeleka kondoo. Kondoo ilikuwa inawasamehe dhambi zao, na kila mara wangepeleka kondoo, lakini through the blood of Jesus mambo yote yameisha. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyewe namba 12b amechukua damu yake mwenyewe akatupatia ukombozi wa milele. Amechukua damu yake mwenyewe akatupatia ukombozi wa milele. Umesikia sasa? Sasa hii damu ya Yesu bado inaishi, iko na afya. Amen. Iko na afya. Mtu mwenye ni mgonjwa akitumia hiyo damu ya Yesu anapata uponyaji. Umesikia sasa nimesema? Haijawahi kufa hiyo damu ya Yesu, nitakuonyesha. Damu hii ya Yesu iko na uhai wa kupatia mtu chochote unachotaka. Kama vile unaweza meza Panadol ikanyamazia kichwa, damu ya Yesu iko na uwezo wa kufukuza magonjwa yoyote ambayo imesukumwa yenye madaktari waoni. Damu ya Yesu iko na uwezo wa kuondoa. Hii ukitumia kama uko na dhambi unasamehewa. Imagine. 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 Hata kama kuna roho inakusumbua, hiyo damu ya Yesu ikiingia ndani ya mwili wako, vitu zinaanza kuchange. Nasema namna gani? Nasema hivi. Bible inasema hivi. Watu waliokuwa najisi kidini. Ati kuna watu walikuwa najisi kidini. Watu hao waliokuwa najisi kidini, ili hiyo unajisi, kwa sababu kidini ni hivi, uko kwa dini na kuna mambo hufanyi vizuri, na kwamba kwa sababu watu watoshani, kuna wale wako na kondoo wengi na wakifanya dhambi wanaweza peleka ichinjwe, hiyo damu inyunyiziwe, lakini yule mwenye alikuwa hana, kumaanisha ya kwamba alikuwa na dhambi mingi sana zimekaa kwake. Damu yangu peke yake inasamea wote. Sasa hata kama wewe umekaa hapa na ulifanya dhambi jana, damu ya Yesu Kristo inakusamehe. Amen. Haijalishi vile wanadamu watakuangalia, haijalishi vile wataongea, lakini through the name of Jesus kila dhambi inaondolewa. Amen. Nataka utumie vizuri. Nataka Watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyiziwa damu ya mbuzi. Ati mara ya kwanza ninaona kwa Bible damu ya mbuzi inasaidia mtu. Na unajua vile Bible inasema ati mbuzi imefananishwa na wale watu ambao wako na kiherehere, hawajaokoka, ndio wamelinganishwa na mbuzi kutokana na ufalme wa mbinguni. Sasa mara ya kwanza nimesoma Bible nimeona sasa mbuzi imesaidia mtu hapa. Damu ya mbuzi na ng'ombe pamoja na majivu ya ndama ati inasaidia mtu kutakasika dhambi. Umeelewa hiyo maneno? Ati hawa watu wenye walikuwa wamekosea wangetumia damu ya mbuzi wamesamehewa. Lakini sikia sasa, Yesu sasa ako hapa na damu yake tunafuata, tunawika mfano. Maanake aliambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kila mara. Amen. Nilisema last time tukifanya meza ya Bwana ilikuwa mwezi wa 8 na hapa tu karibu. Sasa fanyeni hivi kila mara mkikumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu. Na ninasema hivi, yoyote anayetumia damu ya Yesu hawezi kubaki maisha ya kawaida. Amen. Mpaka lazima utakombolewa. Sasa amesema inakomboa. Si inakomboa? Itakukomboa kwa laana. Itakukomboa kwa uchawi. Itakuondoa kwa chochote ambacho kimekukazia maisha yako. Leo nataka tukuombe ya kwamba umwamini Mungu wewe ambaye uko hapa. Maisha yako inaweza kuwa iko baya, inaendelea vibaya, lakini nataka umwamini Yesu, lakini damu hiyo ya Yesu ikusaidie. Kwa nini nasema hivi? Lakini kwa damu ya Yesu Kristo mambo makuu zaidi hufanyika. Si leo watu ukitumia damu ya Yesu mambo makuu kwako yaanze kufanyika. Si wale wenye walikuwa hawana kazi wapate kazi. Si wale ndoa zao zilikuwa mbaya ndoa zikuwe mzuri. Wale biashara zao zilikuwa zimeanza kuharibika zikuwe mzuri. Wale watoto wao walikuwa wajinga wakitumia damu ya Yesu watoto wakuwa waerevu, waende wapite mtihani. Wale ambao mlikuwa mnasumbuana na mume wako na baba na bibi yako, ukitumia damu ya Yesu mambo ifanyike. Wewe ambaye tumbo inakuuma, kitu inatembea kwa tumbo, leo ukitumia damu ya Yesu hiyo kitu itoke yenyewe, iishe tu yenyewe. Haleluya. Haleluya. Wewe ambao umerushiwa roho ya kukataliwa, ukitumia damu ya Yesu wacha ikufanyishe kazi. Amen. Sio kwa hitaji. Amen. Kama hauna kifamilia. Amen. Hata kama wewe unaonjanga pombe kidogo, nakwambia tumia damu ya Yesu. Amen. Kama mtu anaweza kunywa chemical ile ya kubadilisha rangi na ingie kwa tumbo ni imani ianze kutoa weusi, mtu akuwe mweupe, damu ya Yesu ni zaidi na hiyo. Haleluya. Haitakubadilisha rangi, lakini itakupatia nyota ya wewe kupokea vitu ambazo ulikuwa huna. Nimesema hivi, haitakubadilisha rangi, lakini itakupatia roho ya wewe kupendwa pale kazini, utaanza kupendwa penye unatembea, kibali, kibali, kibali ya Esther itaanza kuwa katika maisha yako. Anameza family planning. Na inafanya nini? Ni inafanya huyo mtu asizae. Nataka utumie damu ya Yesu vizuri. Mungu aanze kusababisha vitu zianze kufanyika maisha yako kuanzia siku ya leo. Chochote kiliyofungwa kianze kufunguliwa. Chochote kiliyofungwa kwa maisha yako kianze kufunguliwa in the name of Jesus. Hey! Kuna kitu inaanza kujiumba, kuna kitu itatokeza, kuna kitu itafanyika. Chochote kiliyofungwa, kama walichukua nyota yako, damu ya Yesu itaregesha. Kama walichukua masomo, damu ya Yesu itaregesha. Kama ni ndoa, damu ya Yesu itaregesha. Kama ni kazi, damu ya Yesu itaregesha. Amen. Damu ya Yesu. Usitoke hapo ukaanza mambo mengine. Damu ya Yesu iko na nguvu ya kuregesha chochote. Watu wanapata mambo makuu, mambo makuu, pesa, kazi, biashara, ndoa, watoto, masomo, 19 32 37. John 19. John 19 32. Kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo. Aya, kama bado wamekaa nisome. Basi askari walikwenda wakavunja miguu ya yule mtu wa kwanza na yule wa pili ambayo walikuwa wamesulubishwa pamoja na Yesu. Lakini walipomfikia Yesu walimwona kwamba alikwisha kufa, kwa hiyo hawakuvunja miguu. Lakini askari mmoja alitoboa ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Sasa hapa tusiende sana, hebu sikia. Nani mwenye ashawahi ona mtu amekufa na damu yake iko hai? Nani ashawahi ona? Si watu wanakufanga na damu pia inakufa? Halo? Lakini kwa Yesu, Biblia inasema ya kwamba wale askari walipoenda, kwa sababu kulikuwa na sheria, wale watu waliwekwa kwa msalaba ni watu ambao wamelaaniwa. Ni aibu mtu kuwekwa msalaba na lazima uvunjwe miguu. Walipofikia wale wengine, wale wezi wawili wakavunjwa miguu. Walipofikia Yesu wakapata Yesu amekufa, wakasema hakuna haja tumvunje miguu. Lakini askari moja mwenye alikuwa amesikiza Yesu, askari moja akasema hapana, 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 huyu mtu acha nijaribu. Akachukua mkuki akamdunga katika ubavu hapa, ikatoka maji na damu ambayo itakufa. Hata kama Yesu mwili umekufa, lakini damu yake inaishi milele. Damu ya Yesu iko hai, inapatia watu nguvu. Damu ya Yesu iko hai, hata kama mwili unakufa, lakini ile damu ndio ya maana. Sikia, sikia. Ukuwe hai. Amen. Lakini damu ndio ilikuwa ya muhimu kwa maisha ya sisi wa Kristo. Mtunga Biblia inasema ya kwamba na blood and water zikatoka, damu na zikatoka. Yaani mtu amekufa, itatokaje damu? Mtu ambaye amekufa, damu itatoka aje kwa mavu yake? Ambaye amekudharau atakuona unang'aa. Damu ya Yesu inafanya mtu hata kama hajajipaka mafuta aanze tu kupendeza tu, aanze tu kupendeza. Damu ya Yesu itakupatia mamlaka ya wewe kukemea shetani na ujasiri. Damu ya Yesu itakupatia nguvu ya kuja kanisani kila Jumapili. Itaenda kufanya msako, itafanya wakupende hata kama wewe ulikuwa upendeki. Ilitumwa na Ibilisi na wachawi na waganga, lazima kitatii amri na kitaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kiburi kitaondoka, kama ni chuki itaondoka, kama ni hasira itaondoka. Amen. Dhaifu akitumia damu ya Yesu atapata uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote ambaye ni mdhaifu akitumia damu ya Yesu atapata nini? John 6 63 69. Sasa hii damu ya Yesu, Bwana asifiwe sana, inapatia mtu uhai. Kuna watu wako hapa wengine hawana uhai. Amen. Ndio unaona mchana uko mzima, usiku unakohoa kama mwenye unakufa. Halo. Tumeelewana? Yes.
Roho ndiyo iletayo uhai, mwili hauwezi kitu.
Sikia sasa. Roho ya mwanadamu ikiwa iko strong inapatia mwili uhai. Sikia kama umesikia. Roho yako ikiwa dhaifu, mwili wote ni mdhaifu. Amen. Sasa wale watu wako na stress kwa sababu ya nini na nini, roho yako inaweza kuwa dhaifu kwa sababu ya kukosa pesa. Itasababisha mwili wote. Hebu ukitaka kujua ni ukweli, iko hivi. Wakati fulani, for example, umeenda kutafuta kazi Runda, Ama Ruaka ama Kiambu na hauna fare na umeenda kutafuta hiyo kazi na uja.
Maneno niliyowaambia ni roho na uhai.
Maneno niliyowaambia ni roho hai.
Hata hivyo wako baadhi yenu wasioamini.
Sasa hata hapa kuna wenye hawaamini, ile nasema ni kama nachekesha mtu. Amen. Lakini upate afya ndani ya roho na ndani ya mwili, yote kuwe na afya, uanze kutembea kama mtu ambaye amebarikiwa.
Hivyo kwani alijua tangu mwanzo ni kina nani wasioamini.
Alisema hivyo maana alijua wakina nani wasioamini.
Na pia ni nani atakayemsaliti.
Kabisa.
Kisha akasema, ndio maana niliwaambieni kwamba hakuna awezaye kuja kwangu asipowezeshwa na Baba yangu.
Wachia hapo. Sasa hii mambo mimi sitengenezi. Nimesema mwili huu na damu yangu iko na nguvu zaidi ya kuponya magonjwa ambayo haiwezi kuponywa na mwanadamu. 6:52, 58. Nasema namna gani? Watoto watulizwe tu.
Inasema, ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, Anawezaje huyu kutupa mwili wake tule?
Wakabishana. Wayahudi waliposikia Yesu anawaambia ya kwamba nitawapatia mwili wangu na damu yangu mkunywe, walikuwa kimwili.
Kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu.
So umesikia sasa hiyo maneno? Ati unaweza kuwa unatembea na kumbe huna uhai.
Kunywa damu yangu anao uhai wa milele.
Sikia hiyo maneno. So faida namba 2. Namba 1 tumejua ni afya, baraka na maisha mazuri. Namba 2 ni uzima wa milele. Damu ya Yesu. Na wao pia watafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Watafunguliwa. Vijana watafunguliwa, wasichana watafunguliwa, wamama watafunguliwa, kanisa litafunguliwa, watu wataanza kuingia kwa kanisa. Kutakupatikana hapa wainjilisti wa kuhubiria watu injili. Hakutapatikana watu ambao wataanza kuharibu jina la kanisa, bali kutapatikana watu ambao watasifia kanisa jina, na watu wengine wataendelea kuingia kanisani because wameanza kukombolewa in the name of Jesus. Usafisha kabisa Mfalme. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu Kwa damu yako naomba Yesu ukaniunganishe, naomba Bwana ukanitakase nisije nikalemewa, magonjwa yote ikaondoke, na Bwana Yesu ukanipe ufahamu in the mighty name of Jesus. Na hata watumishi wako wanaenda mfalme mahali hapa, naomba Yesu Kristo ukadhihirishe, naomba Bwana ukajionyeshe katika jina la Yesu. Ninakataa kila maagano, ninakataa kila madhabahu in the mighty name of Jesus. Lord my Father, we thank you in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you for this. Kwa jina la Yesu Kristo, ukainuliwe Yesu, ukatukuzwe, kavunje kila nira, kavunje kila madhabahu ya kwamba Mfalme, kuanzia siku ya leo katende mema kwa maisha yetu. Takasa huyu mwanadamu, takasa huyu mama, takasa huyu kijana. Asante Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Damu yako kwa imani, magonjwa itaenda, itaondoka. Sisi na sisi tukatakase, ufalme ukaonekana. Kwa Yesu Kristo Bwana kwa amen. Kaa tu chini. Simon na Pastor Bwana wakuwe amepata kibali kutumika kwa ajili ya hii damu yako na mwili wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Oh Bwana, damu, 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 Yesu, damu, damu, damu ya Yesu, damu, damu, damu. Yesu alisema damu yake inasamehe dhambi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hutakasa dhambi. Damu ya Yesu isha, damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha, haya usafishe. Damu yatiririka, patia maiki mtu mmoja hapa. Damu yatiririka. Kama hujaokoka kuja tu nikuombee wokovu. Kuja. Yesu hiyo damu, damu ya Yesu.
Damu ya Kalvari.
Ombi hili na Mungu awabariki sana kujitolea. Mungu ametaka muokoke mbele ya watu hivi, ndio mtumikie Mungu. Napotumia damu ya Yesu, patanisho litafanyika. Mungu anaenda kufanya patanisho. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu,
Punguza kidogo keyboard. Sijakwambia urudi nyuma, nimesema keyboard ipunguze. Kama uko hapo na ulirudi nyuma, pia unaweza kiri hiyo toba. Ni muhimu sana. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja,
Nisamehe dhambi na makosa yote ambayo nimefanya.
nisamehe dhambi na makosa yote ambayo nimefanya.
Futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kati ya kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia.
Kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia.
Bwana Yesu, ninapotumia damu yako unitakaze, unitakase na unioshe.
Bwana Yesu, ninapotumia damu yako unitangaze, unitakase, unioshe.
Asante Bwana. Baba, katika uwapatanishe na damu yako na malaika wa mbinguni Wanasherehekea wakisema, Bwana wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. 26, 27. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakati wa mwisho ndiye aenda sulubishwa, ambaye anasema kwamba kisha akatwaa kikombe cha divai akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ndiyo damu yangu inayothibitisha agano. Wakati alikuwa na wanafunzi wake alifanya kitu ya kwanza alifanya, tukiangalia 26, walipokuwa wanakula, Yesu alitoa mkate akashukuru. Kwanza ni mkate, akaumeka, akawapa wanafunzi wake akisema, toeni mule, huu ndio mwili wangu. Kisha akatoa kikombe ya divai akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagika kwa ajili ya wengi ili waondolewe dhambi. Inua. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa ishara, Mungu wa neema, hii ni mwili wako tunaleta mbele zako. Tunapotumia mwili wako, magonjwa yaondoke, laana iondoke. Tumia tu mwili wa Yesu sasa, kila moja. Kisha akatwaa kikombe cha divai akashukuru, akaapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ndio damu yangu iliyothibitishwa, damu inayomwagika kwa ajili ya watu wengi ili kuwaondolea dhambi. Kila mmoja akunywe. Bwana,